Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
Ebana, Harmonize atambulisha mpenzi mpya. Sasa kuna big story ambayo nimeweza kukuletea ya kumuhusu Harmonize na ambayo imeweza kujitokeza leo punde kabisa mapema ya leo. Jambo hilo ama tukio hilo limeweza kujitokeza kutoka pale kwa Harmonize. Nikasema sio mbaya kama endapo mfuatiliaji wangu wa King Po TV na wewe ukaweza kutambua kile ambacho Harmonize ameweza kukipata. Sasa ni mambo mazito alafu yanashangaza, lakini pia ni jambo ambalo litakuacha kinywa wazi ukabaki kujiuliza imekuwaje. Anyway, tafadhali tuungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa, ila tusisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa wa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Kule Instagram tunapatikana kwa jina la KingPo_TV, lakini kwa Facebook tunapatikana kwa jina la King Po. Ukiadi friend utakuwa umetisha zaidi, lakini pia kama ukiweza kutufollow kule Instagram nasi tutakufollow back then. Kama utakuwa na ujumbe wote wa maandishi, basi usisite kabisa kuweza kututumia. E bana, katika listi labda nizitaje tu haraka haraka. Katika listi kabla sijaenda kukuletea ile ambayo nimekuletea, Harmonize alishawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mwanamke wa kwanza kabisa ambaye yeye ndo amethibitisha ni mwanamke wake wa kwanza ambaye ni Jacqueline Wolper. Bana, sasa Jacqueline Wolper amekuwa ni mwanamke wa kwanza wa Harmonize kipindi ambacho Harmonize ameweza kuingia katika game na tukaweza kuona mapenzi yao namna ambavyo yalishine, lakini mwisho wa siku mambo yakaja kuvurugika na hali ikawa sio hali tena. Lakini tukaja kuona kwa upande mwingine Harmonize akawa na mahusiano na Sara. Hapa namzungumzia mzungu Sara TZ kutoka pale Italy. Mara tu baada ya kuweza kukaa naye na wakashiriki jambo fulani, mwisho wa siku wakafunga ndoa, wakawa wanaheshimiana na kupendana, lakini mwisho wa siku tukaja kuona mambo yamekwenda tafarani mara tu baada ya Harmonize kuweza kufanya mambo mawili matatu, lakini pia kwa upande wa Sara TZ naye kufanya mambo mawili matatu na hatimaye yakawapelekea wao kuweza kuachana. Sasa kila moja akashika lake na kila moja akafanya yake. Sasa katika upande mwingine Harmonize naweza nikasema kwamba alikuwa ni mtu ambaye anajitahidi sana kuweza kukaa kwa muda mrefu kuvumilia kwamba asiwe na mtu, lakini mwisho wa siku kama ambavyo najua mahusiano jinsi yalivyo, unaweza kavumilia, lakini mwisho wa siku kashindwa, uvumilivu ukaukosa kabisa. Kwa hiyo Harmonize mara tu baada ya kuweza kuachana na Sara TZ, tukaja kuona kwamba ameweza kumpata mwingine ambaye ni Kajala Masanja. Hiyo nakutajia ni list ambayo Harmonize alishaweza kuwa nayo katika upande wa mahusiano. Sasa kuna jambo ambalo limeweza kujitokeza ambalo nimekuletea hapa special kwako wewe uweze kulielewa vizuri na uweze kulijua kwa upande wa Harmonize kipi ambacho kinaendelea. Sasa mara tu baada ya kuweza kuwa na Paula Kajala katika hali fulani hivi, ile movement ambayo anazungumzia hapa ambayo ilikuwa ni Kajala Masanja na mwanae Paula katika zile movement za hapa na pale, tukaja kusikia kwamba Harmonize ni kama akaweza kubugi ama kakosea jambo fulani ambalo kama ambavyo tunajua kwamba inasemekana, lakini kwamba Harmonize aliweza kumapproach mtoto wa Kajala Masanja, au unaweza kusema aliweza kumapproach mwanae wa kambo. Sasa mara tu baada ya jambo hilo kuweza kujitokeza, mambo yakawa tena varangati. Harmonize hakuwa tena katika mahusiano na tukaja kuona mahakiki kibao yameweza kujitokeza mara tu baada ya wawili hao kuweza kuachana, tukaja kusikia mambo ya utupu pictures na vitu vingine vingine vingi kiukweli, mpaka swala la gari la Kajala Masanja ambalo Harmonize aliweza kumpatia, tukaja kusikia kwamba lile gari na lenyewe limeweza kuchukuliwa na vitu kama hivyo hapo. Mambo yakawa ni mengi sana. Sasa watu wakawa wanajiuliza kwamba Harmonize itakuwaje, na wengi wakawa wanathink kwamba labda anapita zile nyayo za Diamond Platinumz kwamba leo huyu, kesho yule, kesho kutwa yule, ili mradi maisha yaweze kuendelea. Lakini mwisho wa siku bwana, jambo ambalo limeweza kujitokeza limeweza kuwashangaza watu wengi sana. Najua kiukweli ukiwa kama mwanaume ambaye umekamilika, mwanaume lijali, ni ngumu sana kuweza kukaa katika mahusiano ambayo hayaeleweki, lakini pia ni ngumu sana kukaa bila mahusiano. Ni jambo ambalo kiukweli ni gumu, na si kwa upande wa wanaume peke yao ama wanawake peke yao. Hii ni kwa wote kwa ujumla, kwa sisi wanaume, lakini pia kwa wanawake pia. Kukaa bila mahusiano ni jambo ambalo ni kazi sana. Unaweza kalivumilia ndani ya mwaka, lakini isiwe miaka, lakini mwingine anaweza kavumilia ndani ya mwezi isiwe miezi na vitu kama hivyo hapo. Sasa kwa upande wa Harmonize, wengi walitamani sana kuweza kujua ni kwamba kwa sasa yupo katika mahusiano na mtu wa aina gani, na kama ambavyo unajua mastaa au watu maarufu wanaweza kaa katika mahusiano na usijue kwamba yupo katika mahusiano, ila tu utajikuta kidogo kidogo unaanza kuhisihisi vipicha na vitu kama hivyo hapo. Sasa kwa upande wa Harmonize imehisiwa kwamba tayari kashaingia katika mahusiano, ambapo tunaweza tukaona kwamba kuna baadhi ya caption ambazo Harmonize akiwa anaziandika, kuna tagi nyingi sana ambazo anatagi, lakini pia kuna baadhi ya vipicha ambavyo vinapostiwa na family ya Konde Gang, si Harmonize mwenyewe hapana, ni wale ambao wanamzunguka mashikaji, ama naweza nikazungumzia wale mafansi wa Harmonize. Kuna picha ambazo zinatembea tembea sana zikiwa zinamuonesha Harmonize na kabinti. Sasa hiyo imeweza kushumiwa kwamba Harmonize kwa sasa yupo katika mahusiano mapya, ila bado hajataka kuweka hadharani. Kama ambavyo unajua kwa upande wa Diamond Platinumz akiwa katika mahusiano mapya ambayo hataki kuweka hadharani, atawatumia watu wake kuweza kuonesha, lakini yeye hathibitishi chochote na hawezi kuona kwamba anaposti wala kufanyaje, inakuwa ni bonge la secret. Kwa mwisho wa siku, muda ukienda, ndo tunakuja kujua kwamba ni mpenzi halali wa fulani. Sasa ndivyo hivyo ipo kwa upande wa Harmonize, yeye imekuwa hivyo kwamba design kama watu wanahisia kwamba Harmonize tayari kashapata binti na hatimaye huenda atamtambulisha, lakini japo bado hatujajua katika upande wa kuthibitisha, tunangoja yeye aweze kuthibitisha, lakini kwa picha ambazo tunaziona huko mitandaoni, hata wewe kama ukipita pita huko mitandaoni unaweza kukutana na picha ambazo unaweza kahisi kabisa kwamba kweli Harmonize bwana yupo na mtu, ila sema tu hajataka kuweka mahusiano yake hadharani. Sasa kwa upande wako wewe, labda una lipi la kumshauri Harmonize katika mahusiano yake? Je, ungependa kwamba apate mpenzi wa ndani ya nchi ama nje ya nchi? Na je, kwamba unadhani ni mwanamke gani ambaye anaweza kumfaa Harmonize katika upande wa kimuonekano, kitabia na vitu kama hivyo hapo? Kwa sababu mpaka saizi kama wewe ni fans wa Harmonize, najua utakuwa umeshaijua tabia ya Harmonize iko vipi. Kwa hiyo je, ni mwanamke gani ambaye anaweza kaendana na akakaa ama akadumu kwa muda mrefu na Harmonize? Lakini pia lolote lile, angusha comment zako hapo chini kama utakuwa na jambo lingine nje, lakini liwe ndani ya mada. Nikiona nikisema nje, it means kama wewe sio shabiki wa Harmonize ila jambo lako lingine kwa Harmonize, basi liangushe hapa kupitia King Po TV, tutaweza kulisoma na tutaweza kulidiscuss kwa pamoja anyway. Lakini tu nikukumbushe kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Lakini kule Instagram tunapatikana kwa jina la KingPo_TV, lakini kwa Facebook tunapatikana kwa jina la King Po. So ukiadd friend utakuwa ni miongoni mwa watu ambao mtaweza kutisha kinoma noma. Mimi sina la ziada. Mwenyezi Mungu akubariki kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa, lakini pia mengine mengine naweza kusema tu Mwenyezi Mungu azidi kukusaidia. Bana, hii ni King Po TV, the best quality.